Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear. Kwa wale wote nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba wanataka kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya 4 hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya 5. Ndani ya miaka 5 mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa tunakwenda kuwapitisha kwenye tanuri la moto ambalo walitupitisha mwaka 2021. Sisi ni people, tumekutana, ni muda wetu wa kwenda kulipiza kisasi. Na mechi hii kwa kuwa ni ya kulipiza kisasi, tunakwenda na kauli mbiu ya vita ya kisasi, a revenge war. Yaani hatutamwacha mtu salama.
Sawa, The Revenge War ndo maneno haya ambayo maneno mawili tu ambayo wanasema nao Simba Sports Club. Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Yaani kuna kulipiza na kufuzu hatua ya robo finali, vitu viwili tofauti hivyo. Kwa ufupi ni kwamba Ahmed Ally hapo kwenye The Revenge pia kuna mgeni rasmi atakuwa ni Inonga kwa mujibu wao wenyewe. Sasa kuna kitu hapa waliwekaga Kibu Mkandaji, unakumbuka? Kibu Mkandaji wakapigwa 5, unakumbuka? Sasa hivi Revenge the War. The Revenge War. Unasemaje hapo Dani?
Unapompa kwamba awe mgeni rasmi Henock Inonga, maana yake kwanza una appreciate kazi ambayo anaweza kuifanya, lakini pia unampa heshima kwamba yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni key players kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo maana yake kwanza itakuwa ni mchezo ambao yeye kama yeye atachukua kama vile mchezo wake ambao ni muhimu katika maisha yake, lakini mchezo ambao ukizingatia umuhimu wa mechi hiyo. Ukimwangalia Simba, ukiangalia sasa hivi yuko nafasi ya pili kama sikosei kwenye msimamo wa ligi, lakini hao wote wana point 6. Yeye mwenyewe ana point 6 sambamba na Wydad Casablanca pia ana point 6. Ili kusudi uweze kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa sababu sheria za CAF haziangalii kwamba labda wingi wa magoli ya kufunga na kufungwa, wenzako hawaangalii huko. Wana kipengele cha kwanza ambacho wanaanza kukiangalia endapo mkiweza kufungana alama, wanaangalia head to head kwamba pale ambapo mlipokutana nyie kwa nyie ilikuwaje. Na ni kweli kitu ambacho Simba kinachombeba ni kanuni, na ndivyo hivyo hivyo kilichombeba Yanga na kuweza kuingia katika hatua robo finali akiwa na mchezo mmoja mkononi. Ni nini? Ni kanuni. Kwa hiyo Simba naye itakachombeba ni kanuni. Baada ya kuweza kushinda hizo 1-0, 2-1, manake moja kwa moja Simba atakuwa anaingia katika hatua ya robo finali. Kwenda katika hatua ya robo finali anaweza akaenda. Sasa anawezaje kwenda? Na ndio maana amekuja na kampeni maalum kwamba sisi siku ya Jumamosi tunaiatem ni siku special kwa ajili ya Henock Inonga. Kwanza tuna appreciate mchango wake jinsi ambavyo anavyoonyesha, lakini cha pili tuna appreciate kwamba naye ni key player kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo maana yake ule msaada ambao anautoa Henock Inonga ndani ya kikosi cha klabu ya Simba ana deserve kuwepo katika mechi hiyo. Kwa maana yake nini? Ni mchezo ambao wao umewetem kwamba kwanza tumpatie Henock Inonga, lakini baada ya kumpatia Henock Inonga, maana yake hiyo itakuwa ni hamasa ili kusudi aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inawezekana kabisa kwa klabu ya Simba kama tu Simba akiweza kupata matokeo ya aina yoyote ile ya ushindi wa aina yoyote, 1-0, 2-2, 1,